Habari yako mwana SNS, kwa majina naitwa Irene Kamugisha. Kipindi hewani ni Fix You with Kamureen. Ni matumaini yangu naendelea vizuri kabisa toka kipindi kilichopita, na sasa tunakuja na episode nyingine tena. Episode ya leo ni story. Nimebahatika kukutana na binti mmoja anaitwa Debora Mwageni. Binti huyu amefanya kazi za ndani za house girl kwa takriban miaka 10. Lakini binti huyu aliweza kunyanyuka na kuweza kujipambania, akasoma mpaka akafika chuo. Amewezaje? Wanasema unavoanza na unavoanza haijalishi sana, ila unamaliza vipi ndio inajalisha sana. Kwa nataka tusikie story ya Debora. Ye aliwezaje? Mabosi zake alikuwa anaishi nao vipi? Walikuwa wanamtreat vipi? Alianza kazi akiwa na umri gani? Yaani haya yote natamani kuyajua na kuyasikia kutoka kwa Debora. Lakini naomba nitoe wito kwa wewe ambao unatazama kipindi hiki na una story ambayo ni ya ushindi. Umepitia kupitia, lakini mwishoni umepata ushindi. Basi mimi natamani kuisikia story hiyo pamoja na wadau wangu wa Fix You, tuweze na sisi kupiga hatua mbele. Kwa hiyo utanitumia barua pepe kuhusu hiyo story yako at kamureen@gmail.com, kamureen@gmail.com. Kamureen ni kamureen@gmail.com. Hakikisha unanitumia email halafu na mawasiliano yako, afu mimi nitakutafuta, tutazungumza tuone namna gani tunasaidia jamii kwenda mbele. Karibu sana Debora.
Asante.
Nimekutambulisha vile ambavyo nimeweza kuipata story yako, lakini pia unaweza ukajitambulisha vile ambavyo ungependa wadau wa Fix You na wana SNS wa kufahamu.
Okay, asante. Asante sana Irene. Kwa jina naitwa Debora Elkius Mwageni. Ni mkurugenzi kutoka shirika la Initiative for Domestic Workers. Tunadili na masuala ya wafanyakazi wa manyumbani, kuelimisha wafanyakazi wa nyumbani. Tunapatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Karibuni sana.
Asante, tutakaribia sana, tutakaribia sana. Lakini kabla hatujafika hapo, kumbe wewe ni mkurugenzi tayari. Alright. Debora, tunataka tusikie story yako ya ulitoka nyumbani mwaka gani?
Nilitoka nyumbani 2013. Yes, 2013. Lakini kila kitu kina sababu eh? Ya, kwa sababu niliacha shule nyumbani. Niliacha nikiwa form 1 na nilikuwa nina wazazi wangu wote wawili, baba na mama, lakini kutokana na family conflict, migogoro ya familia ikanifanya mimi, kwa sababu sijui nilikuwa ni mtoto wa namna gani, lakini ilifika hatua baba anataka niishi na yeye, lakini mama pia anataka niishi na yeye. Baba anasema sitaki uende kwa mama yako. Mama anasema wewe bado mdogo, unastahili malezi ya mama. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni wakati mgumu sana kiukweli. Sasa nikasema nafanyaje? Akatokea rafiki yake na mamangu. Kaniambia, Debora, kuna mamangu huko Bagamoyo anatafuta msichana wa kazi, naomba unisaidie kutafuta. Nikamwambia sawa. Akanipa wiki moja. Kwa hiyo ile wiki ilivyoisha, alivyonikumbusha, nikamwambia samahani, naweza kwenda mimi? Hapana Debora, nitagombana na wazazi wako, nitagombana na babako, ni mkali sana, sijui nini. Nikamwambia hivi, iwe siri yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo akajaribu kumshirikisha mamangu, lakini mamangu alimkatalia. Nikamwambia unajua kabisa mimi na baba yake hatuelewani. Kwa hiyo tena ukishafanya hivyo itakuwa ni yani atajua kwamba mimi ndo niliyesababisha kitu ambacho sio kizuri. Alafu pia yeye bado yuko shule na nini, kwa hiyo usifanye hivyo, mwache tu hata kama yeye anataka. Lakini mimi nimeng'ang'ana. Nikamwambia hapana, nimeshaamua, yani naondoka, kwa sababu nilikuwa nishaona hapa nilipo siwezi kupiga hatua tena, kwa sababu muda wote nawaza mama atasema nini, baba atasema nini.
Ulishaamua sasa.
Kwa hiyo kule kuseto kwangu kulikuwa
Hakupo.
hakupo kabisa kama mtoto. Kwa hiyo nikamwambia tuacha mimi niondoke, kwa sababu nikiendelea kubaki wataendelea kulumbana kwa ajili yangu. Kwa nini sasa mimi nionekane ni sababu? Kwa hiyo nikaondoka.
Kwa hiyo niko stendi nataka nipande gari, mamangu akapigiwa simu. Anafika stendi gari limeshaondoka.
No.
Yaani analiona lile analisindikiza na macho. Sina simu kwamba anaweza akanipigia simu akanipata, na namba tu za simu kwa wao watu ambao naenda kwamba nitafikia, nikifika hapa nitaomba simu, nitawapigia kuwauliza wako wapi wanifuate.
Tawapigia.
Basi huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari yangu. Ilikuwa 2013 mwezi wa 3. Tulikuwa tunaelekea sikukuu ya Pasaka.
Mm. Mm.
Kwa na tulikuwa tumefunga shule pia. Kwa hiyo nikaacha shule kwa design hiyo.
Mm.
Babangu alihangaika sana kunitafuta na nini, lakini hakukuwa na mafanikio. Na baada ya kufika Bagamoyo, nikampigia simu mama yangu, nikamwambia mimi niko sehemu salama. Alikasirika kama mzazi.
Mhm, mhm.
Alifoka sana na nini, lakini nilimwambia tu dada yangu ukweli, mimi naondoka.
Mm. Na sio kwamba wazazi wako walikuwa wameshindwa kukusomesha.
Hapana, kwa sababu dada yangu wa kwanza kamaliza form 4. Wa pili pia kamaliza form 4.
Mm. Mm.
Kwa mimi ni watatu na mdogo wangu wa mwisho naye alikuwa yuko shule ya msingi.
Mm. Kwa hiyo wewe uliona tu hii migogoro hii mimi siwezi,
Sitaweza.
ukaondoka.
Kwa sababu unajua kuwa source ya wazazi kugombana ni hatari.
Mm. Yes.
Ni hatari sana. Kwa sababu laisi walishagombana wao wenyewe kwa sababu zao binafsi, wameshatengana, kila mtu anaishi kwenye kwake, lakini sasa wanaanza kutafuta sababu nyingine.
Mm-hmm. Mm. Mm, ya kuhalalisha kutengana kwao.
Yes, na kama unavyojua kutengana kwa wazazi, wanaoathirika ni watoto.
Mm-hmm. Yes.
Wao tayari wameshaishi, wameshakuwa watu wazima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaopoteza direction ni watoto.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaa tayari direction nishaipoteza.
Mm. Ukaona ngoja tu nikajitafutie mwenyewe maisha.
Ngoja tu niende nikapambane mbele ya safari.
Kwa hiyo ulikuwa na umri gani wakati huo?
Wakati huo nilikuwa nina miaka 14.
14.
14.
Kwa mdogo unajua.
Nilikuwa mdogo sana.
Kwa hiyo wakati unakuja ukaambiwa hawa ndio watakuwa mabosi zako, ukachukua namba, kwa hiyo ulivyofika wakakupokea.
Ya, nilipofika nikapokewa, kwa sababu nilipofika hiyo siku nadhani ndio ilikuwa hiyo siku ya sikukuu.
Mm.
Kwa hiyo wakanipokea, wakaniuliza umemaliza darasa 7, nikamwambia ndio. Sikuweza kuwaambia ukweli kwamba nimeacha shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia tu nimemaliza darasa 7.
Mm.
Ah, umemaliza darasa 7? Eh, haya karibu sana, mimi naitwa mzee fulani. Ah, sawa. Kwa hiyo hapa tutakulipa mshahara kiasi fulani.
Mm. Mm.
Tutaanza na 30,000, kwa hiyo tunakoendelea tutazidi kupandisha mshahara.
Mm. Kulingana na juhudi yako.
Ehe, kulingana na juhudi yako ya kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuona shida. Mimi nikaingia tu kazini.
Kaingia mzigoni at 14 years old.
Nikaingia ehe.
Kwa hiyo ulikuwa na mategemeo gani wakati unaanza kazi? Yaani ulichokuwa unawaza wakati unaanza kabla ya uhalisia.
Kilichokuwa kina
Unajua kuna uhalisia eh?
ehe, lakini kilichokuwa kinaniuma zaidi, nafanya kazi lakini nisimuone mtu kavaa uniform.
Ehe. Mm. Mm.
Yaani nisimuone mwanafunzi kavaa uniform.
Mm. Unakumbuka shule.
Yaani naumia kweli kweli, yaani naumia sana. Ile uniform ilikuwa inanitesa. Yaani ilikuwa inatembea na mimi. Hapo mwajiri wangu hajasema chochote kuhusiana sijui na masuala ya shule sijui nini.
Mm.
Lakini kile kitendo cha kumuona mwanafunzi kavaa uniform mimi kilikuwa kinanitesa sana.
Mm. Kwa hiyo mategemeo yako ilikuwa ni nini wakati unaanza kazi? Ulitegemeaje?
Sikuwa na mategemeo yoyote, lakini nilichokuwa nategemea nifanye kazi, nipate pesa, nikaanzishe biashara ambayo itaweza kunikwamua.
Kuwa na malengo la? Mhm.
Babangu alinikuza kwenye misingi sana ya biashara.
Mhm.
Kwa tangia niko shule ya msingi. Nikirudi tu shule naenda sehemu yake ambayo anafanyia biashara. Alikuwa ni muuzaji wa samaki maarufu sana. Kwa hiyo nikienda pale sokoni, yani kwanzia niko darasa la 3 la 4. Jamani wateja karibuni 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 tunauza samaki. Kwa hiyo ile sauti ilikuwa inawavutia sana wateja. Kwa hiyo babangu alikuwa anauza sana. Kwa hiyo kila wakati naenda pale kwenye biashara yake. Weekend naenda pale. Jumapili nikitoka tu kanisani naenda. Kwa hiyo akawa ameniamini mpaka anasafiri ananiachia biashara. Kwa hiyo kitu cha biashara kilikuwa kimeshazaliwa ndani yangu.
Kwa hiyo ulikuwa na malengo. Sasa 30,000 Debora. Ungesevu miaka mingapi? Okay, haya tuendelee. Kwa hiyo sasa kwenye kazi yako labda ukaanza kazi at 14 years na ukafanya kazi kwa muda gani?
Nilifanya kazi kwa mwaka mmoja, lakini wakati huo mwaka mmoja tayari nilikuwa sina mawasiliano mazuri na mzazi wangu.
Mhm.
Mama tulikuwa tunaongea naye vizuri. Si unajua mama ni mwepesi wa kusamehe.
Mama waga sisi hatuna shida.
Mtoto ni mtoto, ehe. Lakini kwa baba ilikuwa ni ngumu sana, afu ana mtu nyuma yake ambaye anamjaza. Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaja nikarudi nyumbani. Nikakutana na baba, lakini hakuweza yaani nikimsalimia anitikii hivyo. Lakini nikaondoka tena nikarudi kwa mwajiri wangu. Nikaendelea na kazi. Kwa hiyo nilipokuja kumtafuta tena baba nikamuomba radhi. Nilikukosea, naomba unisamehe, lakini nimebadilika, nimekuwa mtoto mzuri, nimejifunza vitu vingi, kwa hiyo naweza nikaendesha familia hivyo.
Ukwenda na kibunda kwa hiyo?
Na hapo nina chat naye kwenye chat ya simu, ila sikumtumia kibunda wala nini. Sasa baba alivyoona zile message akanipigia. Mimi nimekusamehe, lakini nataka kuongea na wewe mwajiri wako. Nikamwambia ametoka. Akirudi nipe niongee naye. Nikampa ongee naye. Akamwambia hivi kweli mzee, mtoto wangu kamwachishe shule? Yaani mtoto wangu mimi hajawahi kunifulia nguo zangu toka kazaliwa. Akafue nguo zako wewe? Aliongea yale maneno ambayo yana uchungu sana yeye.
Makali.
Kwa hiyo yule baba akasema, basi urudi nyumbani. Nikamwambia no, siwezi.
Huyo baba anaishi na mke wake.
Ehe, na mke na familia na wajukuu.
Ni watu wazima sana hao.
Ni watu wazima sana. Kwa mfano kama saizi wana miaka 70 na
Wajukuu uliwakuta na umri gani?
mjukuu mmoja alikuwa na miaka 3. Yes, lakini huyo mwingine alikuja. Alinikuta mimi hapo ndani akiwa na mwaka mmoja.
Kwa hiyo umewalea.
Nimewalea sana. Kwa mfano huyo wa miaka 3 saizi yuko form 3 na huyo wa mwaka mmoja sasa hivi yuko darasa la 5.
Wow.
Kwa hiyo nimewalea na walikuwa wananiona kama dada. Yaani nikitoka hivi shule nikirudi na vichipsi, vikachori, karanga, nini. Kwa hiyo wakiona tu hivi geti dada bora, yani ni wanaruka, utafikiri sijui wanarukia kitu gani. Kwa hiyo hivyo, lakini 2013 hiyo ilivyoisha, mwajiri wangu akaniuliza, wewe unapenda nini? Nikamwambia mimi napenda kwenda shule. Napenda hoteli. Akaniambia hoteli? Pale nyumbani tulikuwa tuna watu lakini ni muda wa kula. Umeme umekatika. Kwa hiyo tumekaa wote kwa pamoja kwa sababu tunatumia tochi, tuna share, tunakula. Wakadakia kwenda hoteli mpaka huo umemaliza form 4 na huyu hajamaliza. Kaa kama kikwazo. Sasa akaa anaona ni namna gani anaweza kunisaidia. Kwa hiyo alichokifanya akasema, lakini kuna shule inafundisha jioni, masomo ya jioni, utaweza kurudi shule? Nikamwambia nitaweza.
Muda huo umeshafanya kazi kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja.
Mwaka tu?
Mwaka tu.
Okay.
Lakini kwenye utendaji kazi wangu wa huo mwaka mmoja, yani ulikuwa sio wa kitoto.
Waliona kwamba una
Yaani mimi nione wageni wale basi nakimbia, ugali nitapika kwa dakika 2, yani hivi nitaandaa maji ya kunawa yako wapi, kila kitu. Piga magoti ninawaisha wageni, karibuni, yani sijui unaelewa.
Yaani hiyo inaitwa first class service.
Ehe. Yaani kiasi mpaka watoto yule mama wakawa wanasema, mimi nataka kukaa na Debora. Mimi nipende Debora. Yaani unajua kwa sababu ya ule ukarimu.
Ukarimu na usikivu pia.
Ehe. Debora yani niko chap. Naingia natoka hivi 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 chap. Yaani mama mpaka hata akiwa na wageni anajua sina wasiwasi.
Debora atafanya
Atafanya kila kitu. Sina wasiwasi kabisa.
kwa umri huo huo miaka 14.
Yaani huo huo mimi niko chapu. Nikielekeza hiki, nikiambiwa hiki, wageni, yaani najua wageni wakishafika niandae nini. Nitachukua samaki, nitasonga kaugari, nitaweka vimboga vya majani, vimaharage na waandalia. Karibuni chakula. Hivyo.
Wow. Kwa kweli hakuna mwajiri ambaye asingeweza kukupenda.
Kwa hiyo yani kusema ule ukweli, na hata watoto wa mwajiri wangu walipokuwa wananihitaji nikaishi nao, mwajiri wangu hakuweza kukubali kabisa. Akasema fanyeni yote lakini Debora wangu mniachie hapa hapa. Kwa hiyo haikuweza kuwezekana. Kwa hiyo ilipofika 2014 ndo nikaanza kidato cha kwanza.
Ukawa unafanya masomo yako jioni sasa.
Nilikuwa nafanya masomo jioni, na maana asubuhi nafanya kazi, nitahudumia watoto, kila kitu, nitafua, nitapika chakula cha asubuhi, chakula cha mchana. Alafu baada ya kumaliza hapo naenda shule. Kwa hiyo nikirudi ile shule saa 12, watoto wako wapi, kama kuna kupika, kuna kufanyaje. Kwa hiyo baadaye aliletwa msichana mwingine.
Ambaye mimi nikiondoka kwenda shule, yeye
Anasaidia backup kidogo.
anasaidia ile.
Alikuwa ni wa kwenda na kuondoka au wa kukaa hapo hapo?
Alikuwa ni wa kukaa hapo hapo, lakini baadaye akapelekwa shule.
Na yeye.
Akapelekwa kusomea Cherehani. Kwa hiyo tukawa tunafanya shift. Lakini usiku nikirudi mimi na yeye wote tunaingia kazini. Tufanya kazi mpaka hata saa 4. Tukimaliza hapo sasa jukumu la watoto ni langu. Naweza kukuta yule mama amesafiri. Kwa hiyo nani anayebaki na yule mtoto atahitaji maziwa usiku. Atafanya yani, atajikojolea, atajisaidia. Who is responsible?
Ni Debora.
Akilia sauti moja, mzee anaita, Debora uko wapi mtoto analia? Yaani hamuiti mtu mwingine. Debora uko wapi mtoto analia? Kwa hiyo nachukua part naenda kwa mtoto. Hata kama natakiwa kukesha nitakesha naye. Lakini swala la kusoma kwangu ilikuwa ni kipaumbele sana. Japokuwa nikiwa nyumbani nilikuwa sipati muda wa kujisomea mwingi, ila nikiwa shule nilikuwa niko makini sana
Wa kujisomea. Unahakikisha unautumia muda vizuri.
sana. Yaani naelewa sentensi mpaka sentensi. Na nilikuwa hata shule pia akili yangu iko chap. Kwa mpaka walimu wakawa wananielewa. Kwa hiyo hata ikitokea shida yoyote, yani wanajua. Hata kama umetokea kwenye masomo nimefanya vibaya, wana take part.
Na walijua kwamba unafanya kazi za ndani huku unasoma.
Wanajua kabisa kwamba mimi nafanya kazi za ndani huku nasoma.
Lakini kwanza nampongeza mwajiri wako kwa kukuruhusu kusoma.
Of course. Kwenda shule na kulipa ada.
Na alilipa ada. Wow, that's something.
Wakati huo ada hiyo shule ya jioni tulikuwa tunalipa 200,000.
Alikulipia ada. Alikuwa ni mzee au ni mama?
Ahe, lakini kwenye ada kuna wote wawili wanashirikiana.
Oh.
Wote wawili wanashirikiana.
Walikuona una kitu.
I don't know waliona nini, siwezi kusema. Ila baada ya kuwaletea pia matokeo ya shule labda ile result
Na walikuwa na watoto wao. Yakawatia moyo.
sana. Kumbe unaweza, japokuwa watu wa pembeni sasa walikuwa wanaona hapa yani ni kama azifu unapoteza pesa na nini. Unajua eh? Mbona yani mtu anaelewa, si unajua yani mtu kumchukulia mfanyakazi wa ndani kwamba anaelewa jambo au ana akili darasani huyu ni ngumu sana. Wanaona tu hapa tunapoteza muda. Kiingereza chenyewe unajua? Kwa sababu kuna muda nilikuwa naongea na wale watoto Kiingereza.
Wow.
Ehe. Sasa na wenyewe si wanakuwa wanaenda shule darasa la kwanza. Kwa mfano yule wa miaka 3, mimi niko la kwanza, niko form 1, yeye yuko la kwanza. Kwa mpaka mimi namaliza form 4, yeye yuko darasa la 4. Kwa hiyo anaenda naye anahesabu. Dada, mimi nikiwa hapa, wewe unakuwa hapa. Dada, mimi nikiwa hapa na wewe unakuwa hapa. Unamaliza, mimi niko hapa. Kwa anaenda ana calculate. Hivyo.
I see. Safi kabisa, mimi nime inspired. Huyo bosi wako ni mtu mzuri. Sasa nataka nijue ulikuwa unakabiliana vipi na changamoto na umri wako mdogo katika kazi. Unajua katika kazi za ndani, sina mimi najua nakaa na wadada. Kuna anyway, hata ukikaa kwenu still bado kunakuwa na changamoto, si ndio? Eh? Kuna watu wanakaa kwao chakula ni shida, kuna watu wanakaa kwao wazee wakali, kuna watu yani ni wewe unayeishi na kufanya kazi za ndani unaishi maisha bora sana kuliko mtoto mwingine huku ambaye nyumbani hakumhamasishi kuendelea kukaa.
Ni kweli.
Kwa sasa wewe najua kuna changamoto ya wadada wa kazi kufikiria wanaonewa muda wote.
Ni kweli.
Yaani ukimrekebisha kitu, yani anahisi tu unamuonea tu yani. Kwa wewe kama Debora, umewezaje ulitengeneza uelewa gani kwamba hawa ni mabosi zangu, hata wakifanya hivi mimi nitachukulia hivi, hata wakifanya hivi mimi nitafikiria hivi?
Kwanza kabisa katika kitu ninacho kwenye moyo ni kuto kubeba mizigo isiyostahili. Hicho ni kitu namba 1. Kwa hiyo kila endapo nikipata na changamoto naichukulia kwenye positive way. Ndivyo nilivyokuwa nafanya. Kwa mfano, nikifokewa nitalia, lakini baadaye mama naye si alikuwa ananifokea. Na najiulizaga maswali. Baba hajawahi kunipiga? Kanipiga. Kwa nini huyu bosi wangu anipige afu nianze kushauti, nikasirike, nivimbe, nichukue mabegi? Ila pia kitu kikubwa, malengo. Ukiwa hauna malengo, Utahama hama sana, utafanya kazi kwenye nyumba nyingi, hata katika humu makazini. Kama hauna malengo utahama sana. Mimi mbona ninaweza, naenda kufanya sehemu nyingine, naweza kufanya sehemu nyingine. No. Kwa sababu unaweza ukaondoka hapo, nyumba ambayo unaweza kukutana nayo nyingine ina changamoto zaidi ya ile uliyoiacha.
Zaidi ya hilo lotoka.
Kumbe kinachotakiwa kwenye maisha ni nini? Uvumilivu. Uvumilivu, weka uvumilivu, lakini kuwa na malengo yako. Mimi nilijiwekea malengo kwamba nimeanza shule, whatever itakavyokuwa lazima nimalize. Yaani lazima nitamaliza.
Na ukizingatia wao ndo wanakusomesha.
Ehe.
Nafikiri hata babako kuongea nao ilisaidia kidogo.
Ili boost.
Ili boost.
Lakini pia ni moyo pia wa mwajiri. Kwa sababu angeweza kusema toka basi, yani nenda fungasha nenda nyumbani.
Yeah.
Yani fungasha nenda nyumbani, unafanyaje? Babako ameshakasirika, wewe fungasha tu nenda, unafanyaje? Hautokuwa na kitu chochote cha kufanya. Mwajiri pia kawasomesha watu wengi. Kwa hiyo ni kama ana ile huruka ndani ya ehe.
Ya moyo wake.
Kwa mfano nilipofika form 3
Ukiwa popo.
hapo hapo kwanza nilipofaulu form 2, unajua qualifying test ni ngumu kidogo, watu wanaifanya hata mara 5, mtu akati tamaa. Kwa hiyo alipoona nimetoboa pale kwenye form 2, sababu nilisoma mimi miaka 4. Nilipotoboa tu pale form 2 akajua basi anajiweza.
Huyu anajiweza.
Anajiweza. Kwa hiyo support ikawa inaendelea kuwa kubwa. Lakini nilipofika form 3 babangu akaanza kuumwa. Lakini pia mama yangu na babangu walikuwa sio watu ambao wanaweza kukaa meza moja. Kile kitu kilikuwa kinaniumiza. Nakuwa lakini kinanitesa. Kwa hiyo nilichokifanya siku moja, nikaongea na baba. Nikamwambia baba, samahani, najua kuna mambo mengi hayako sawa wewe na mama, lakini nakujua wewe ni baba yangu. Babangu alikuwa ananipenda sana mno yani. Kwa hiyo nikimwambia kitu chochote, yani nikimwambia kitu chochote anaelewa.
Alijua we kichwa.
Nikamwambia naomba upatane na mama kama itakupendeza, kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na mtu wake. Naomba upatane na mama kama utakupendeza. Yaani katika umri mdogo na dada zangu, nina ndugu, lakini walishindwa kuweza kuwapatanisha baba na mama. Lakini nilipewa kibali cha ajabu. Pale kwa mwajiri wangu nilipokuwa naishi kulikuwa kuna bibi. Kila kitu naenda kumshirikisha, ananiombea, ananibariki, naenda kufanya. Kwa nikamwambia bibi, nataka niwapatanishe babangu na mamangu. Akanibariki. Akasema wewe umetumwa na Mungu, nenda ukafanye. Na wewe bibi ana imani sana. Nikaenda, yani niliongea kwa siku nzima, nilimaliza kama vocha ya 10,000 hivi. Naongea tu na wazazi wangu. Nikaja kwa mama, namjua mamangu jinsi alivyo. Kwa hiyo nikamwendea kiutaratibu, baba kiutaratibu. Yaani mpaka wakaja kucommunicate watu wawili. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo wakaja wakapatana. Kila mtu alikuwa ananiuliza.
Na wewe kwani ni first born au ni mtoto wangapi kuzaliwa kwenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Wow.
Kwetu tuko wanne. Na nina mdogo wangu mmoja na dada zangu wawili.
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Okay.
Kwa hiyo wakajaribu kuniuliza, yani umetumia mbinu gani na nini? Nikamwambia tu sijui, ila ni kibali ambacho Mungu amenipa. Kwa sababu furaha pia iliyokuwa na familia, yani familia ilikuwa na furaha kuona wazazi hatimaye wanaongea. Kwa mama akasafiri kutoka Mbeya kwenda Njombe kumuona mzee na nini, wakaoneshana sijui vitu wenyewe, si unajua. Lakini kila mtu hakuweza kuimagine ni kibali cha namna gani. Lakini nilipofika form 4 babangu akafariki. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ameexpect, yani ana matarajio makubwa juu yangu kwamba nakutegemea utasaidia familia yako sana. Kwa yani alipofariki, nili give up. Akasema sana pambana ili nimuonyeshe nani kama babangu mwenyewe ndo hivyo. Lakini kwa kuwa nilikuwa karibu na wale walimu wangu wa shule, kwa wakawa wameniona katika hali nilionayo, kwa wakawa wananisupport sana, wananifanyia counseling mara kwa mara na nini. Wakati huo mimi ni dada mkuu shule.
Shule gani inaitwa? Ulikuwa unasoma shule gani?
Hicho kituo kilikuwa kinaitwa Ramia Islamic Open School.
Ambapo ndo umesoma form 1 mpaka form.
Mpaka form 4, miaka 4, 2014 mpaka 2017 nikamaliza.
Wow. Na waajiri wako katika kipindi hicho kigumu chokuwa unapitia cha msiba na nini, walikuelewa?
Walinielewa, lakini mwajiri wangu wa kiume akaniambia aliyekufa kafa, rudi shule.
Au baba nampenda. Nataka nimuone.
Rudi rudi shule. Eti sijui wiki mbili unafanya nini wiki mbili?
Mm.
Na masomo yote yanakupita.
Unalia nini?
Yaani masomo yanakupita.
Ameshaondoka.
Yaani kaondoka utamfufua.
Mm. Mm-mm.
Rudi shule.
Mm.
Kwa nikarudi
Ambaye baba na mama wote walikuwa wanaishi hapo hapo nyumbani.
wapi?
Hapo waajiri wako wote, yani baba na mama wote walikuwa wanaishi hapo hapo.
Wote wanaishi pamoja mpaka hivi leo.
Lakini baba inaonekana ana msimamo sana.
Sana.
Mm.
Akisimamia jambo lake hataki kupingwa.
Lazima litimie. Kwa nataka niulize swali Debora, wakati unasoma umesema walikuwa wanakulipia ada na mshahara walikuwa wanakulipa pia.
Mshahara nilikuwa napewa, lakini sio kile kile kiasi ambacho tulikuwa tumekubaliana.
Mm.
Kwa sababu nilianza na 30,000, kwa mwisho wa siku ikaja 40,000.
Mm. Mm.
Lakini pale nyumbani tulikuwa tunafanya wawili, mwenzangu analipwa 80,000.
Mm.
Lakini nikasema hii 80,000 mimi napewa 20,000, 30,000.
Lakini unalipiwa ada.
Lakini nalipiwa ada, nalipiwa hela ya mitihani, chochote kitakachotokea.
Mm. Mm. Cha shule chote chochote ulikuwa na handle. Kwa hiyo tuseme walikuwa nakupa tu ya kujikimu. Kwa uligeuka kuwa mtoto sasa.
Ya kujikimu. Ya, naweza nikasema hivyo.
Mm.
Naweza nikasema hivyo, lakini ni bado majukumu yangu yaliendelea kama unajua ukiwa sehemu kama hiyo hutakiwi kujisahau.
Kama kawaida. Mm. Mhm.
Ukishachukulia kwamba mimi ni mtoto, unasahau majukumu yako.
Mm.
Kwamba mimi sifanani, yani usitaki kujifananisha na mtoto wa mwenye nyumba.
Mm.
Ukasahau majukumu yako kwamba wewe unatakiwa kupika, unatakiwa kufua, unatakiwa kuosha vyombo, unatakiwa kusafisha nyumba.
Mm. Mm.
Yaani unatakiwa kuweka mazingira yote yakae sawa. Umeona hicho kitu eh?
Ni kweli hiyo ndo wanasahau.
Wasichana wengi wanaposhindwa ni hapo. Yaani wanajichukulia kwamba mimi ni mtoto wa hii familia. No. Wewe pale upo kazini, timiza wajibu wako.
Mm. Majukumu yako.
Majukumu yako ni yapi?
Mm.
Zingatia. Even though wamekufanya kama ni part ya familia, lakini usisahau wajibu wako.
Ya familia usijisahau. Asante.
Umeona eh?
Hiyo natamani dadangu hiyo.
Kusahau wajibu tunakwama hapo ya. Of course hata matokeo.
Mm.
Yaani mimi mamangu huyo mwajiri wangu wa kike ni catering. Kwa hiyo hata kama kesho nina mtihani, leo tutaenda kwenye harusi, kwenye send off, kwenye kitchen party, tutasave hata kama ni saa 6 za usiku.
Kamsaidia. Mm.
Nikiamka asubuhi saa 11, kisha watoto wote nimewaandaa, wameshakunywa maziwa kwenye mabasi. Mbio. Hapo sasa naanza kazi, nikishamaliza najiandaa na mimi shule, lakini lazima niwajibike.
Shule. Na unajua ukiwa na malengo hata mwili huwa hauchoki. Ukiwa na lengo hata mwili huwa mm.
Kuna muda unalalia hivi daftari. Yeah, lakini hapo hapo kulikuwa kuna changamoto mbalimbali, kauli mbovu mbovu na nini
Mm. Za kibinadamu
za kibinadamu ambazo sometimes zinaweza zikakukatisha tamaa na nini, ila lengo.
ndo. Mm. Wakiona unapambana na wenyewe wanaenda tu.
Lengo. Yaani simamia lengo. Kwa hiyo sisi mabinti tunashindwa kusimamia kwenye lengo na ndio maana tunakata tamaa.
Mm. Mnaingiza hisia.
Yaani bwana, mimi naondoka bwana, sina kwetu, sijui nini, kwani kwetu siri, kwani kwetu
Mm. Mm.
Hakuna maisha ambayo yana changamoto, hakuna kazi ambazo hazina changamoto. Kwani dairi umejawahi kupitia changamoto?
Kabisa.
Yaani
Nyingi tu kama hiyo ya wazazi pia mimi mwenyewe nimeipitia. Kwa hiyo maana nakuelewa.
umeona eh? Kwa hiyo
Mm. Nyingi tu na wazazi wakisha split
basi kwetu ni kosa
inahitaji kama wewe ni mkubwa inahitaji usimame ili wengine wapate mwongozo sahihi sana.
sana. Kwa hiyo hata nilipomaliza form 4 na kupata matokeo mazuri, hakuna aliyeamini. Yaani inawezekanaje house girl ukafaulu?
Mhm.
Kwanza hata majirani walikuwa wanajua kazi zilizopo nyumbani. Si nyumbani kwetu pale pana kazi. Kazi sio ndogo, kazi. Kwa hiyo uzifunge uzikaze. Yaani kwa hiyo ilikuwa ngumu sana watu kuamini. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Lakini ndo imeshakuwa.
Lakini Mungu pia amekupa akili dada.
Kwa hiyo
Mungu amekupa akili.
wakataka kunipeleka ualimu, bahati nzuri yakatoka matokeo ya kwenda form 5 na 6 shule ya serikali.
Mhm. Wacha
Kwa hiyo kutoka private candidate up to government, it's not easy.
kwenda shule ya serikali. Na sasa hivi unatupigia ngeli mwanangu.
Sio rahisi.
I say, safi sana. I say hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Malengo na kusimamia malengo pia.
Kwa kaenda 5 na 6.
Nikaenda 5 na 6 advance wapi miono.
Na bado waajiri wako hao hao ndo wanakusupport.
Yani zikapigwa simu kulia na kushoto. Mtoto amefanya vizuri huku bana. Mchango. Mzee, mchango, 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 mtoto aende advance. Yani anapambana kwa hali na mali.
Si
Mzee, mtoto aende advance. Kweli ilipatikana hela. Twende shopping. Nawashwa gari ndani. Naenda huku kununua sijui tranka, sijui shuka, sijui truck, sijui nini.
maskini.
Kila kitu kikanunuliwa.
Ulienda boarding au ulikuwa unafanya day kama kawaida?
Yaani nikapelekwa boarding. Na aliyenipeleka ni mwajiri wangu wa kike. Akanifikisha mpaka nafanya usajili na nini, na yeye akarudi. Yaani sometimes unapokea upendo ambao pia hata kwa wazazi wako hujaupata.
Kabisa. Yaani Mungu alitaka akupeleke sehemu ambayo, yaani ile kiu yako ya wazazi kutengana ilikatika pale.
Yes. Ehe, ilikatika. Kwa hiyo yani kuna vitu unasema hata mzazi wangu pia singeweza kuvifanya au angevifanya, lakini
Sio kwa kiwango hiki.
yani kutoka hata kama kuna changamoto, lakini embu angalia wema wa mtu.
Mapungufu ya kibinadamu yapo. Ndio hicho nilikuwa nakuuliza wewe, ulikuwa kwa sababu haiwezekani mwajiri wako hajawahi alishawahi kupiga
Kabisa.
vizuri sana.
Aishawahi kunipiga. Yaani nakumbuka hiyo siku sijui tulifanya nini mimi na huyo mwenzangu juu ya swala la maziwa. Kwa until today mimi maziwa no. Yaani kutokana na hiyo scenario iliyonitokea, maziwa fresh sitaki kabisa. Hata kuyaona. Haya ni zuri ila sipendi kabisa. Kwa sababu kutokana na hayo maziwa, kwa kuna kakaangu huyo mmoja akasema, mbona leo kama chai imekuwa ndogo? Nikamwambia mama, naye akajibu. Kwa nikamwambia mama, mbona umetuambia tupike kidogo? Kwa akahisi kama nimemclash.
Madharau hayo.
We!
Aleta madharau.
Kilichotokea? Mama aliongea, aliongea, aliongea.
Hapo akachukua fimbo.
Baba akaona haitoshi. Umefanyaje? Pa, pa, pa. Nililia sana. Nililia kwa uchungu mzito.
Kakumbuka nyumbani.
Nikakumbuka nyumbani. Yaani nikakumbuka vitu vingi. Lakini kuna huyo baba mmoja akaniita, ni mdogo wake huyo mwajiri wangu wa kiume. Akaniambia, una vitu vya kuvisimulia katika maisha yako. Hili pia liweke katika story. Utakuja kusimulia watoto wako baadaye. Inuka, futa machozi, kajiandae, muda wa shule. Alikuwa anafanya kazi zake huko za ujenzi, lakini katoka huko. Nini kimetokea? Debora kapigwa. Alikuja, yani aliniita, aliniambia hivyo. Na baada ya kumaliza form 6 nikaja nikamkumbusha hiyo kauli. Yeye mwenyewe alikuwa ameshasahau. Ila kumbe mimi naishi nayo na natembea nayo. Lakini nakumbuka pia baba yangu alishawahi kuniambia, Debora, nilipowapatanisha baba na mama. Kwa ile wapomaliza tu kuongea, babangu akanipigia simu, akaniambia, yani sijui niseme nini, lakini huwezi kuzaa watoto wote wakafanana. Lakini nadhani pia Mungu amekupa kibali. Usiishie kwa wazazi wako, wafikie watu wengi zaidi. Washauri pia na watu wengine. Kama mimi na mama yako leo tumeweza kuongea, basi pia una nguvu ya kuweza kuwafanya watu wengine wakaishi kwa amani. Mama pia akaja akarudia yale yale maneno. Naweza kusema kama vile walikuwa wamefanya makubaliano, lakini ilikuwa sio hivyo. Kwa kadri nilipokuwa natembea, kila sehemu nilipokuwa natembea, yani nilikuwa naona nguvu yangu iko wapi.
Kila mmoja aliongea kwa muda wake.
Sio tu nguvu ya uongozi. Yani ndani yangu nina nguvu ya uongozi. Kwa sababu since kindergarten, primary, mimi nakuwa kiongozi tu kanisani, mimi ni kiongozi. Kundi lolote nitakaloingia lazima nitakuwa kiongozi. Kwa nimeenda mpaka O level kiongozi, advance, jeshini, mpaka nafika chuo. Yaani nina hiyo spirit. Lakini pia nina spirit ya kuitwa neno Dada Debora. Yaani saizi imekuwa kama tu ni my nickname. Kwa mfano hata hiyo shule niliyomaliza O level, yaani ndugu zangu mimi hawapo kama unavyojua. Kwa alikuja mama akashangaa shangaa tu kidogo, tukapiga picha akaondoka, ambaye ni mwajiri wangu. Lakini watu walionibebea mazawadi hivi ni wadogo zangu tu wa shule. Dada Debora, Dada Debora, Dada Debora.
Yaani una moyo wa mpana, sijui niseme. Yaani una moyo wa kuweza kumbeba kila mtu.
Kwa Kwa hivyo, yani Dada Bora zilikuwa nyingi, kwa hiyo nilipata zawadi kutoka kwa watu binafsi, out of my family.
Wow.
Kwa hiyo nikaenda advance Kikaro, iko Miono, mkoa huo wa Pwani. Kasoma miaka miwili, 2020. 2020. Wakati huo nina kikundi cha wafanyakazi wa majumbani. Na mimi kwenye hicho kikundi mimi nilikuwa ni mwenyekiti.
Tayari umeshaanzisha.
Na aliyenipeleka ni mwajiri wangu wa kike. Anapenda sana yani ni engage kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikaanzia hapo kufundisha na nini, kuelekeza, tunaelekezana. Tukipata mtu wa kutuelekeza pia anakuja anatuelekeza.
Lakini pamoja na kwamba alikuchapa, huyu mama anakupenda.
Ehe. Upendo eh? Upendo upo sana.
Kwa hiyo ulimuelewa alivyofanya hicho kitendo.
Nilisamee, yani nilichapwa saa 6, saa 8 nikaenda kumwaga, mama mimi naenda shule. Baba mimi naenda shule. Na niliporudi jioni, mama shikamoo, yani azifu akijatokea chochote.
Kwa hiyo ulimuelewa kwamba alisimama kwenye nafasi ya mzazi.
Alisimama kwenye nafasi ya mzazi na nilikuwa nastahili pia.
Kupigwa.
Ilikuwa sio rahisi kupokea, kupigwa sio rahisi kama mfanyakazi wa nyumbani, na ukiangalia hata sheria pia hairuhusu. Sheria hairuhusu mfanyakazi kupigwa. Kwa hiyo nilipokea.
Kwa hiyo Debora, nataka utuelimishe kidogo sisi ambao tunaishi na hawa wadada wa ndani. Sisi mipaka yetu ni wapi? Sisi mabosi ambao tunakaa na hawa watoto wa watu. Kwa sababu unajua kwenda kazini na kurudi ni tofauti na kukaa na mtu ndani, eh?
Okay, anyway, ngoja nimalizie hapo alafu nirudi sasa kwenye hicho kipengele.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo nikamaliza, nikaenda jeshi, na aliyesababisha nikaenda jeshi pia ni waajiri wangu. Sisi wenzako tumepita huko, lakini tunataka pia na wewe upite. Nyumbani hakuna msichana. Msichana wa kazi hayupo. Mzee akasema nenda, tutajijua tu wenyewe hapa, kama tutakufa na njaa haya, tutalala bila kula sawa, lakini wewe nenda. Kwa hiyo nikaenda jeshini, nikafanya miezi yangu mitatu nikamaliza, nikarudi, nikaenda zangu chuo. Lakini pia nimeenda chuo Mwalimu Nyerere.
Chuo gani?
Wazee wangu ndo au waajiri ni watu wa kwanza pia kunisupport. Kwa mpaka nikamaliza, kumaliza tu na kupata kazi. Yaani namaliza, nimejitolea miezi miwili na kupata kazi.
Hongera sana.
Mungu ni mwaminifu.
Kwa hiyo sasa ni nani? Afisa ustawi umesema, eh?
Ehe, sasa hivi mimi ni afisa ustawi katika hilo shirika miaka 3.
Kwa hiyo chuo ulisoma miaka mingapi chuo? Miaka 3.
Katika hilo shirika ambalo linasimamiwa na Waitaliano. Lakini katika hilo shirika pia nadili na masuala ya wafanyakazi wa majumbani.
Unawaelimisha, unafanya nini?
Tunachodili nacho, kwa mfano, tunadili na masuala ya mikataba ya ajira kwa wafanyakazi wa majumbani, lakini kuwakumbusha wafanyakazi wa majumbani wajibu wao ni nini wapo sehemu zao za kazi. Lakini tunawakumbusha kusave
Hela.
pesa zao. Wengi wanaishi malengo kupata, yani kuelewa mimi natakiwa nifike pale ni ngumu sana. Kwa hiyo tunawakumbusha. Wengine pia wanakuja ni watoto wadogo, mtu ana miaka 9, 10, 13, 14, hata 16, lakini haelewi. Wachache sana wanaoweza kuelewa. Lakini pia tunawapa elimu ya kuwa professional domestic worker. Tunawapeleka katika masuala ya VETA, wanajifunza VETA, masuala ya usafi, upishi, malezi kwa watoto, malezi kwa wazee, jinsi ya kusave wageni na sheria za kazi pia wanajifunza. Kwa hiyo waajiri wengi tunajisahau sana kusave mkataba, kusaini. Unajua kwamba mimi nikisaini mkataba utamsave tu mfanyakazi wa nyumbani. No.
Hata mimi unanilinda.
Wewe pia unakulinda ukiwa kama mwajiri, kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza kusema ni mtoto mdogo atanifanya nini, lakini akisimama kwenye sheria utafanya nini?
Mshahara wa dada kiwango cha serikali ambacho kimewekwa kwa ajili ya mshahara wa kumlipa dada ni shilingi ngapi?
Sheria haina mwenyewe.
Kupitia tangazo la serikali namba 687 limetangazwa mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 11 2022, lakini vimeanza kufanyiwa utekelezaji tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023, ambapo serikali imeeleza kuwa mfanyakazi anayeishi na mwajiri, tena imeandika kabisa mfanyakazi wa nyumbani anayeishi na mwajiri anatakiwa kupewa 60,000 kuendelea,
Isiwe chini, isiwe pungufu ya hapo.
isiwe chini. Hicho ni kima cha chini cha mshahara. Kwa unaweza ukaanzia 60,000 na kuendelea. Ukishuka hapo,
Sheria inakukamata.
sheria haisemi hivyo. Lakini anayeenda na kurudi anatakiwa kulipwa
Na 20
120,000 kwa sababu ameconsider pia usafiri na nini vitu kama hivyo.
usafiri na nini.
Lakini wanaofanya kazi kwa mawaziri na wale watu waliotengewa mishahara ya wafanyakazi na serikali wanatakiwa kuwalipa 200,000 na kuendelea. Hata akimlipa 600,000, hata 500,000, hata milioni, lakini anzie 200,000. Lakini pia kuna wale watu ambao wanafanya kazi kwa mabalozi na wafanyabiashara wakubwa wanatakiwa kuanzia 250,000 na kuendelea.
Kwa wewe pia unaelimisha waajiri kuhusu masuala ya mikataba, kwa sababu unajua tunavyoishi na dada, ikifika mwisho wa mwezi mimi nitachukua cash nitampa.
Naelimisha pia waajiri.
Hakuna mahali tunaandikishana, hakuna mahali tunasainishana.
Na hilo ni kosa kubwa ambalo waajiri wengi wanafanya, na ndio maana mwisho wa siku akija kukupeleka serikalini, kwenye serikali za mitaa au polisi na nini, unashindwa ni yani ushahidi wako uko wapi? Kakuibia, kafanya tukio nyumbani, ushahidi uko wapi? Na kukana, mimi sio mwajiri wako, yaani hujawahi kuniajiri, sikujui mama, unafanyaje? Mama, mimi nilikuona wapi? Mbona unachuma dhambi? Hivi unaelewa? Yaani nakukana kabisa. Yaani sijui sasa utafanya nini? Hujawahi kunilipa mama, tangia nimekuja kwako hujawahi kunilipa. Mmesaini wapi? Hakuna mliposaini.
Kwa hiyo tukihitaji mikataba tunakutafuta Debora, maana sasa si tukafungwa, kumbe ulikuwa unalipa mtu.
Kumbe mtu ulikuwa unamlipa vizuri tu, na tunajua tunaishi na binadamu, kwa hiyo kubadilika kupo.
Umemuudhi kidogo huyo,
Kashaondoka.
kaondoka kaenda kakusemea.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa mkataba namba 189 wa kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo huo pia tunapenda kuuongelea na kuiambia serikali iweze kuridhia huo mkataba.
Mbona usu nini?
Huo unahusu mambo yote ya wafanyakazi wa majumbani, ikiwepo masuala ya mikataba, kazi zenye staha, yani kwamba mfanyakazi wa nyumbani afanye kazi kwenye mazingira mazuri yaliyo bora, pia vitendea kazi awe navyo nyumbani ili kuweza kujikinga na maradhi. Unajua usipomlinda mfanyakazi wa nyumbani unabomoa familia nzima, eh? Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye napika. Nikiwa mchafu mimi, nikishika uchafu na mikono yangu na kuweka wewe katika hatari. Sio tu wewe, labda watoto rahisi.
Na watoto.
Kwa hiyo ukimweka yule akiwa katika mazingira ambayo ni smart, kazi yake ikawa nadhifu na akaipenda, basi hata familia pia inakuwa iko salama.
Kwa hiyo Debora, nataka niulize, tumeongelea swala la mshahara. Je, huyu dada akiugua?
Huyo dada akiugua sasa inategemeana. Kama anakaa nyumbani kwako, uko responsible kumtibu.
Mimi sasa mwajiri napaswa kumtibu, hiyo ni nje na mshahara.
Kama anakaa nyumbani kwako, unapaswa hiyo ni nje na mshahara, na ndio maana unapaswa kumpa chakula, maradhi na nini. Lakini kwa yule anayetoka nje, hiyo iko nje yako.
Kwa akiugua lazima nimtibu. Kwa hiyo nawajibika pia kumnunulia bima. Ndio maana inabidi kuwe na mkataba kwa sababu bima ni ya mwaka.
Bima ni ya mwaka, kwa lazima msaini mkataba.
Yes.
Lakini sometimes tunaishi kwa kulingana na mazingira ambayo tunayo kama Waafrika.
Perfect.
Kuna vitu vingine hatuwezi kuvitimiza, kuna vitu vingine tunaweza kutimiza. Kwa vile ambavyo tunaweza kutimiza, make sure unatimiza. Lakini ambavyo viko nje ya uwezo wako, basi inakuwa ni ngumu.
Asante sana Debora na hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hongera sana. Una determination ya ajabu sana. Una determination ya ajabu kweli kweli. Yaani siku hizi wanasema una kitu. Fika mbali.
Mlisema sitofika mbali, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Inabidi hiyo kuna mtu ambaye alikudharau. Sasa hivi unaruhusiwa kuvimba kwamba hapa ni wapi sasa.
Yaani unakumbuka, unaweza ukasema, unajua usimdharau mtu eh?
Yeah.
Yaani usimdharau, you never know. Yaani huyu Debora Unayemuona sasa hivi anazunguka zunguka na nini, anaongea ongea wafanyakazi wa majumbani, siku nashangaa waziri, mbunge, sijui nini.
Atakuja kuwa nani? Ni kweli kabisa.
Unajua eh? Kwa hiyo
Kwa hiyo Debora, sasa hivi unaishi wapi?
naishi Bagamoyo.
Huko huko karibu na kwa ajili wako.
Huko huko. Karibu na kwa waajiri wangu. Sasa hizi waajiri wangu ni marafiki zangu.
Kwa hiyo unaenda unawatembelea.
Nawatembelea nikiwa na chochote. Yaani naona kama naenda nyumbani. Ehe. Na nikifika nyumbani pale, yaani niko huru. Kiasi naweza kuingia kwenye friji. Kuna nini hapa jamani? Nachukua nakula. Mama vipi? Mama naomba 5,000 basi. Kwa sababu na mimi najua nitalipa tu ile 5,000. Nitalipa na napewa.
Sawa sawa, basi itabidi tutafute muda tuje tuwaone hao waajiri wako kama wataturuhusu.
Hakuna shida kabisa, ni wakarimu mno. Kwa hiyo
Tuzungumze nao, jamii iweze kutambua kumbe kuna watu wazuri ambao wanaweza kufanya vitu vizuri. Na kama ulivyosema, dada akijitambua, of course na mwajiri naye anaona juhudi na yeye anakunyoshea mambo yako kwa sababu umekuwa msaada kwake.
Kabisa.
Kulea mtoto unajua sio mchezo.
Yaani ndio maana nakwambia
Kulea mtoto wa miaka 3 na mwaka 1 ambao mama yao hayupo ni wewe. Unajua sio mchezo eh?
sio swala dogo.
Sio swala dogo.
Sio swala dogo. Yaani huyo mama wa huyo mtoto wa miaka 1, yaani ananiambia, Debora, yaani wewe kwangu ni zaidi ya rafiki. Hebu yaani natamani nikufanyie jambo. Yaani nakufanyia naona kama haitoshi.
Kabisa. For sure.
Yaani natamani yaani anatamani, yaani anawish labda Debora leo anaolewa. Debora leo sijui anafanya kitu gani, yaani aonyeshe kwamba jamani.
She's grateful.
Yes.
I say. Safi sana Debora, mimi nimekupenda.
Asante, nimekupenda pia.
Nimekupenda. Na natamani ongea na waajiri, washauri, alafu ongea na wadada wa kazi nao washauri wote wawili.
Naanza na mdada wa kazi. Mdada wa kazi, kitu cha kwanza ajitahidi kuhakikisha anatimiza wajibu wake. Asijisahau kwamba niko pale lakini nipo kwenye familia. Hapana, hakikisha unatimiza wajibu wako kama mfanyakazi wa nyumbani. Jua kwamba hiyo ni kazi kama kazi nyingine. Kama mwanasheria anavyoenda kazini, basi na wewe iheshimu kazi yako. Muda wako wa kuamka ni saa 12, amka saa 12, fanya kazi zako. Ukimaliza hapo, angalia nini sijafanya. Eka mambo yako yakae sawa. Hata ukisema napata muda wa kupumzika, unakuwa ni muda wa kupumzika kweli, lakini kila kitu kimekaa kwenye mpangilio uliokuwa bora. Umeona eh? Lakini kitu kingine, jiwekeni malengo. Msifanye kazi pasipokuwa na malengo. Ukifanya kazi pasipokuwa na malengo utahangaika sana. Utaenda nyumba hii, utaenda nyumba ile, utaenda nyumba ile kule, lakini hakuna ambacho utakipata, hakuna mahali utafika. Mimi nimefanya kazi nyumba hii moja. Naenda shule narudi, naenda narudi, niko pale pale.
Kwa miaka 10.
Yaani naenda kuonana na wabunge na mawaziri na nini huko Dodoma, lakini nikirudi nyumbani navaa vazi la mfanyakazi wa nyumbani. Yaani nitaenda kwenye meeting yoyote nakutana na mtu gani, lakini nikirudi kazini navaa vazi la kazi.
Kwamba hausahau kile ambacho kimekutoa.
Sisahau kwamba haya mazingira, mimi saizi nimekuwa hivi, hapana. Hapa mimi ni nani? Kuwa naingia mzigoni kama kawaida, yaani hata viatu nasahau kuvaa. Niko kazini, naingia kazini kweli kweli. Kwa hiyo make sure unatimiza wajibu wako kwa wakati, lakini pia usisahau kusaini mkataba wa kazi na kusaini pale unapopokea nini mshahara. Lakini pia wazazi wa wafanyakazi wa majumbani wasiwafanye wafanyakazi wa majumbani kuwa vitega uchumi.
Wazazi wao.
Wazazi wao vitega uchumi. Kazi nafanya mimi Debora, mshahara nachukua Mwageni. Kweli?
Sio sawa.
Sio sawa. Hiyo sio sawa kabisa. Lakini kitu kingine, upendo. Ukishakuwa na upendo ndani ya familia, hata sehemu yako unaofanya kazi, ukishakuwa na upendo tu, basi utaweza kufanya kazi vizuri, utaweza kufanya kazi kwa utu. Na pia tuzipende kazi zetu ambazo tunafanyaje, tunazifanya. Kitu kingine cha mwisho kwa wafanyakazi wa majumbani, uvumilivu. Tunapitia mengi, misukosuko, lakini kama ukiona hii misukosuko haikuchubui ngozi, basi vumilia. Timiza malengo. Unajua sasa hivi kazi hakuna eh? Hata wadada waliomaliza degree wanaenda kufanya kazi za nyumbani, Wanapata mshahara wao.
Wapo mtaani.
Si unamwonaga Joyce Kiria eh?
Mm. Mm.
Anatangaza, lakini wanaoenda pale wana degree zao.
Mm.
Ili mradi tu waende wakapate ule mshahara na waweze kutimiza nini? Ndoto zao.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Na sisi sasa waajiri unatuambiaje?
Narudi kwa waajiri. Cha kwanza, mwajiri, hakikisha una mkataba wa kazi na huyo mfanyakazi.
Mm.
Hakikisha unajua sehemu ambapo anatokea.
Mm.
Usimchukue tu juu juu. Na sometimes unamchukua mwizi.
Je, yani wewe acha
Sometimes unamchukua mtu ambaye hana malengo ya kufanya kazi, mshirikina.
shirikina. Mm.
Unajua kuna yani unaweza kusema wafanya kazi majumbani, ulimpataje?
Mm. Toa wapi kwa unapajua?
Ulimtoa wapi? Yaani ulimuokota tu, mimi nataka kazi, haya njoo.
Mm.
Kumbe lengo lake sio kazi, lengo lake aje kuharibu familia.
Mm.
Si unajua iko hivyo.
Mm.
Mwingine haji kwa ajili ya kufanya kazi, lakini ana lengo la kuja kuharibu familia. Kwa hiyo recruitment unayomrecruit huyo mfanyakazi wako wa nyumbani, zingatia hicho kitu.
Usikurupuke. Sawa sawa.
Yaani mnakutana na vitu vya ajabu kutokana na recruitment yenu ambayo mnakuwa mnaitumia.
Mm.
Wakala nipe kadogo kadogo, yani si unajua kasiwe na shape na nini, si unajua eh? Hiyo ndo inayo tu.
Nikasiona sheko.
Kadogo kadogo, hakikisha kanakuwa kabaya kabaya hivi, si unajua?
Acha. Haya majumba ya wengi haya.
Unajua eh? Kwa hiyo hiyo pia inafanyaje?
Ni kweli kabisa. Unajua mama tunaogopa competition.
Si unajua nikimchukua kama Debora hivi ataniharibu.
Ulete mwenye shepu akinipindua.
Huyu atanipindua. Nipe kadogo kadogo, yani miaka 10 hivi, 11, 12, si unajua tena. Kasiwe na shape, yani kasiwe keupe, keusi keusi. Yaani lakini kumbe kama mzuri ni mzuri tu.
Kabaya. Yaani maanake ni mzuri, ni mzuri.
Ukikaa naye miezi 3 kashatimuka yuko hivi.
Mm. Mm.
Umeona?
Inawezekana unamchukua ni mdogo lakini kumbe
Kwa hiyo inapelekea yani waajiri wengi kuajiri watoto ambao unaona huyu mtoto kabisa anastahili kuwa shule, lakini wewe unafanyaje?
mm. Mhm. Mm.
Unamwajiri. Ni kitu ambacho sometimes unaweza ukaanza kumpiga, kumbe hata haelewi.
Mm.
Unarudi kazini unamkuta yuko anacheza hapo, hajafanya chochote.
Mm. Ndio, ndio.
Ni haki yake ya msingi.
Unanikumbusha kuna jirani yangu aliajiri mtoto. Mtoto sijui alikuwa miaka 8, sijui maskini, sijui 9.
Yaani ile ni haki yake ya msingi.
Anatoka anaenda ofisini, anarudi anakuta anacheza na watoto.
Ni haki yake ya msingi, bado hajamaliza, yeye hajamaliza, anastahili kucheza.
Hajafanya chochote. Mm. Kwa hiyo huyu anahitaji, kama unamtaka huyu wa kucheza na watoto, mtafutie mwingine ambaye atamsaidia.
Ehe. Mtafutie mwingine yeye acheze na watoto.
Mm.
Ehe, lakini pia ukishamwajiri mtoto mdogo, make sure unamuendeleza basi.
Mm. Asante.
Unamuendeleza kwa sababu unajua tuna sababu mbalimbali za kuja kufanya kazi za nyumbani.
Mm. Mm.
Umaskini pia unatupelekea, lakini labda familia na nini.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi. Kwa unamwangalia, unamuuliza, unaenda naye taratibu. Lakini pia tunasahau, siku hizi kuna swala hili linaitwa afya ya uzazi.
Mhm.
Kuwafundisha pia masuala ya hedhi salama.
Mm. Ndio, ndio.
Umeshakachukua kana miaka 10, 9 akaja kuwa bado.
Mm, mm.
Lakini unashindwa pia kukaa nako darasa, unakachukulia kama hili sisi fanya kazi tu. Unajua eh?
Mm.
Kaa naye darasa. Ndio maana baada ya muda kidogo kashapata mimba, lakini angekuwa ameshajua mimi naweza nikafanya 1 2 3 4 5, angeweza kujikinga na mambo mengi.
Mm, mm.
Kwa hiyo ukiwa unakaa naye saa nyingine mpe tu darasa.
Mm.
Yaani pata hata dakika 10 mpe darasa. Na ndio maana watoto tunaharibikiwa sasa hivi kwa sababu wazazi wako busy sana. Unamwacha na dada. Dada yeye hajasoma, elimu hiyo hujampatia hata mara moja.
Mm.
Atawezaje kuwafundisha wale watoto? Na wewe uko busy.
Mhm.
Naona eh?
Sawa sawa.
Mwisho wa siku wanaokuja kuathirika ni nani?
Mm.
Ni watoto.
Kwa wewe Debora, una sessions ambazo unakaa na hawa dada una brush kidogo.
Yes. Na wabrush, na wafundisha, na waelekeza. Lakini tunachofanya tunafanya pia recruitment.
Mm. Mm.
Tunawatafuta huko huko kwenye majumba yao.
Kwa mnakuwa mnajua historia na kila kitu.
Tukishamtafuta huko kwenye nyumba yake tunamwandikisha kwanza, baadaye tunakuja tunawakalisha kwa pamoja. Kwa hiyo anaanza kukuelezea mimi hivi na hivi, unamwambia kabisa mazingira, jitahidi kuishi hivi, uvumilivu kwenye maisha.
Mm. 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 Mm.
Yaani kama mimi nimepita, kwa hiyo mimi nachukuaga kama reference, sionagi shida kutoa historia ya maisha yangu.
Mm.
Yaani sionagi shida, yani even though utani ignore, utanidharau na nini, lakini ninachojua nimesave a lot of people.
Mm. Mm.
Yaani wewe utani ignore kwamba alikuwa domestic worker sijui ni nini, mfanyakazi wa nyumbani ataniambia nini. Lakini mimi najua baada ya kuongea pale nimeokoa kundi kubwa la wasichana.
Mm. Sio tu wasichana, watoto wetu dada, na familia zetu dada.
Ehe.
Umeona eh?
Oh. Siku hizi nanili dada ndo kila kitu by the way.
Wewe upo hapa Irene, umemwacha na nani mtoto wako nyumbani?
Mimi niko hapa. Nimemwachia dada.
Umeona eh? Kwa hiyo tunasahau, unaona, tunasahau yani ile thamani ya wale wafanyakazi wa majumbani, ila tunaangalia vitu vidogo vidogo, tunaangalia vitu vidogo vidogo.
Na baba yao hayupo. Yaani wadada wana thamani kubwa sana.
Ah, huyu vimaneno vyake mimi sivipendi, huyu sijui nini.
Sasa bora anasema mimi.
Tuwavumilie, tuwavumilie. No, tuwavumilie, ni binadamu, wana mapungufu, tuwavumilie. Lakini pia mwajiri, kumbuka kusaini mkataba unapomlipa mfanyakazi wa nyumbani, kumbuka kusaini mahali popote, ushahidi.
Hilo la mkataba yani. Kwamba huyu dada unampa stahiki zake.
Nampa stahiki za kula leo na kesho linaweza kukukuta jambo zito.
Sawa sawa. Nashukuru sana Debora kwa ujio wako. Nikuahidi kwamba mimi na Makuizi, kijana aliyeko nyuma ya kamera, tutatia timu tuje tuzungumze na waajiri wako na wewe ukiwepo, wajue kwamba una shukrani kabisa kwamba wamekuwa mfano bora kwenye jamii.
Asante.
Inawezekana wapo wengi wa aina hii lakini hatuwajui. Labda wakiona hii watajua kwamba oh, kumbe kuna watu wanafanya vitu vikubwa. Na inawezekana kuna ambao ni wabaya, watesaji, wanyanyasaji, wale ambao mnanyanyasa wadada wa ndani, wale ni watoto kama watoto wengine, wanatokea kwenye familia. Kwa hiyo usichukulie advantage kwamba amekuja na maisha magumu, basi unafanya maisha yake yanakuwa magumu. Chukua hiyo kama nafasi ya kuwa mfano bora katika jamii. Kwamba kama Debora alitoka kwao, alikuwa na mambo yake, lakini amekuja kwenye hii familia pamoja na changamoto zote, lakini wale watu wameonyesha kwamba inawezekana. Inawezekana ukaishi naye akakusaidia kazi za ndani, lakini ukamnyanyua akawa mtu katika jamii, akaelimika, akasoma, akafanya kila kitu.
Unaweza kukuta una nyumba yako huko unasema huyu ni mfanyakazi wa nyumbani, kumbe umembeba rais ndani ya nyumba yako.
Unanyongeza? Exactly. Ni kweli.
Kumbe umembeba mwanasheria mkuu wa nchi ndani ya nyumba.
Anapitishwa tu kwako.
Anapitishwa lile kwako ni kama daraja.
Yes.
Kwa mfano mimi naweza nikasema nimepita daraja kwa ajili ya kusave watu wengine, kwa ajili ya kusave watu wafanyakazi wa majumbani wengine. Kwa hata nilipokuwa napita nasoma, nasema nataka kusomea kitu fulani kwa sababu ya jamii hii hapa. Kundi hili ni la wanawake, hili kundi ni la wasichana, hili kundi lina watoto wadogo, hili kundi bado lina shida, limesahaulika. Hili ndo ninalolilenga. Na sasa hivi tuna mtandao wetu kabisa. Tumeungana mashirika mbalimbali yanayodili na masuala ya wafanyakazi wa majumbani kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha wajibu na kusimamia vitu kama hivyo, mishahara ya wafanyakazi wa majumbani na mikataba, kuwaelimisha jamii, vitu kama hivyo.
Kwa kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi, Debora?
Kwenye mitandao ya kijamii, katika peji yangu naitwa Debra Mwageni.
Debra Mwageni.
Mwageni.
Na taasisi yako?
Na taasisi yangu inaitwa IDW spelling ndogo nukta 2021.
Okay, IDW zote hizo zina nukta.
No.
I nukta A I D nukta 2021.
Hapana. IDW nukta 2021.
Sawa. Kwa hiyo wale wote mnaohitaji, huyu dada nafikiri akizungumza wamama wengi au wale ambao tunaishi na wadada lazima atakuwa tu amekugusa kwa namna moja ama nyingine. Wote tunatamani kuwa na binti kama huyu ambaye anajielewa, lakini pia anaonyesha juhudi katika kazi, na wewe hata unapata moyo wa kumsukuma mbele. Kwa kama unamhitaji basi mfuatilie kwenye mitandao yake ya kijamii, ili hata kama una dada yako umpeleke kwanza apate somo. Namna gani ya kuishi, namna gani ya kutimiza wajibu, akiambiwa nini asikie, akifanyiwa nini aone kwamba hiyo ni red flag, anatakiwa aondoke. Yaani kuna vitu ambavyo anaweza akasaidia sana kwenye hayo maeneo. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, kipindi ni Fix You with Kamrin. Nakushukuru wewe mdau ambao unafuatilia kipindi hiki, unaniheshimisha sana yani hapa mjini, unaniweka mjini kwa kifupi. Kwa hiyo endelea kufuatilia, please share na watu ambao wangependa waone kipindi hiki, waelimike, tuendelee kuboresha jamii kwa pamoja. Narudia tena, kama una story ambayo wewe umepitia, umeshashinda, basi sisi tunataka vitu kama hivyo kuionyesha jamii kwamba inawezekana. Kuna hali ya kukatishana tamaa sana mtaani, Kuna hali ya kupitia magumu sana mtaani, lakini tukiweza kusikia stori kama hizi, tunaamini kweli inawezekana kupiga hatua moja mbele. Kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kutuma barua pepe kupitia kamurin@gmail.com, nami nitaisoma. Hakikisha unaweka mawasiliano yako ili niweze kukutafuta. Kipindi hiki Debora anakifuatilia pia, na mimi sikujua kama anafuatilia, lakini leo ameitwa Debora ambaye ni mfuatiliaji wa kipindi hiki. Kesho labda inaweza ikawa wewe, kwa sababu kipindi hiki hatuchagui. Kwa kama ni wewe, karibu sana. Tukutane tena episode ijayo.